Lisa, una shida gani? Kwa nini unaingia ofisini bila hata kugonga hodi? Una shida gani? Inakuwaje?
Tuachane naye kubisha hodi. Ila kilichonileta hapa ndo.
Nisikilize Madam Lisa. Hapa ni ofisini kwangu. Inatakiwa na kuwa na heshima.
Inaonekana unapenda sana heshima. Ila nimekuja hapa kukueleza kwamba mimi ni mjamzito.
Madam Lisa, inakuwaje? Unawezaje kubeba ujauzito wakati unajua mimi kabisa nimeoa?
Nini maana ya matokeo ulichokuwa unakifanya?
Naomba ujauzito tuutoe.
Yaani nihatarishe maisha yangu mimi kwa ajili ya tamaa na ujinga wako, si ndivyo? Are you serious?
Unataka tufanyaje Madam Lisa?
Sasa jioni nitakuja hapa nyumbani kwako ili pale ndio upate solution kwamba kitu gani utakifanya baada ya hapo.
Lisa, unataka kunigombanisha na mke wangu?
Ina maana wewe ulikuwa hujui kwamba una familia yako nyumbani? Ulikuwa hujui kama una mke, si ndivyo? Leo ndio unakumbuka kwamba wewe ulikuwa na mke nyumbani, si ndio?
Madam Lisa, kumbe dhamira yako ni kutaka kunigombanisha mimi na mke wangu, eh?
Unaongelea nini wewe? Haya ndo matokeo ya mbegu uliyokuwa umeipanda. Sasa leo nitakuonesha.
Madam Lisa, Madam Lisa.
Mwalimu Ndime.
Naam.
Kwani ulikuwa muda wote hapa nje?
Hapana, mimi ndo nilikuwa nafika.
Kwani kuna kitu chochote umesikia?
Hapana, hakuna kitu chochote nilichosikia. Kwani kuna shida?
Hamna shida.
Samahani mkuu. Nilikuwa na shida kidogo hapa. Nilikuwa naomba nisaidie mshahara wa mwezi mmoja kwa sababu huko nyumbani kuna madeni sana.
Kwa sasa shule haina fedha za kutosha. Hata saizi nawaza nipate wapi hela ya kuchapishia mitihani ambayo inaanza hivi karibuni. Sasa na wewe unaomba tena hela.
Lakini mkuu, hii ni haki yangu. Kumbuka kuwa nadai mshahara wa miezi 3. Sasa mimi naishije na muda wote mnataka niwe nashinda shuleni? Eh? Basi kama vipi nisaidie hata hela zako?
Kwa sasa sina hata kiasi chochote. Ningekuwa nayo ningeweza kukusaidia. Kumbuka wewe ni mwalimu wa kujitolea. Shule inapokuwa haina fedha, basi naomba uwe mvumilivu kidogo.
Mnanionea. Kumbukeni hii ni haki yangu. Basi nilikuwa na ombi lingine. Naomba ruhusa walau hata siku 3 niende huko nyumbani nitatue matatizo yangu.
Sawa mwalimu Dina, mimi nakupatia hiyo ruhusa, lakini ni ya siku moja tu. Kesho nakuhitaji hapa shuleni. Nadhani umenielewa.
Nilijua tu utaniita kwa sababu hauna chaguo lolote zaidi ya hili.
Unajua Dime, wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Lakini si kwa nini unashindwa kuniamini.
Sawa. Nimekupigia simu kwa sababu naamini wewe ni msaada wangu wa mwisho. Tafadhali, naomba unisaidie.
Ndime, hivi hayo maisha uyachoki? Maisha ya kuombaomba kila siku, uchoki? Hivi kwa nini unashindwa kuniamini nikakupeleka kwa mganga wangu? Mimi najua kabisa kwamba atakusaidia.
Twende wapi Sam? Mimi nataka hapo niazime hela. Nikipata mshahara wangu nitakurudishia.
Kwa hiyo kazi yako walimu. Ndime, hivi unajua kabisa kwamba hiyo kazi yako haiwezi kufanya kuwa maisha mazuri? Kazi ya walimu haina hela. Zaidi zaidi kila siku utakuwa unaendelea kujiingiza katika madeni. Naomba niamini kwa mara ya mwisho mimi.
Sam, mimi najua kwamba kazi ya walimu ni ngumu, lakini nisaidie. Unajua wewe ni rafiki yangu.
Sawa. Mimi nimekuelewa. Lakini naomba nao nielewe. Kuanzia leo ndio mwanzo na mwisho kutoa pesa yangu mfukoni kukupatia. Usije ukarudia tena.
Au basi. Basi Sam, basi. Nipeleke tu kwa huyo mganga wako.
Ah, safi. Safi. Na haya ndo maamuzi ya kiume. Huo ndo wanaume. Jiandae twende.
Sawa. Sawa. Mbona mganga mwenyewe hafiki? Au turudi tutakuja siku nyingine.
Dime, hebu tulia bana. Huyu mganga sasa hivi anakuja. Ila sana nachokuomba, huyu mganga akifika, msikilize kila kitu anachokwambia. Sawa? Sasa sio kumsikiliza tu. Ufuate kila kitu anachokwambia.
Sawa. Sawa.
Relax. Ah, mtaalamu. Anaitwa Ndime, ni rafiki yangu sana. Alikuwa anahitaji mali kama anazoona. Mungu msaidie.
Kijana, unatakiwa kunisikiliza kila neno nitakaloliongea, kwa sababu utakapokosea itakugharimu maisha yako.
Sawa, nimekuelewa.
Hapa kuna mayai matatu na mayai yote yamebeba hatima ya mafanikio yako. Ukichagua yai la kwanza, unapata utajiri bure bila kiasi chochote kile, na ukichagua yai la pili utatoa shilingi 50,000, lakini ukichagua yai la tatu itakugharimu kafara mpaka mwisho wa maisha yako.
Unaenda wapi sasa? Hebu tulia bana. Sawa. Chagua aina. Mimi nakujua ni mzee wa kubeti, mzee wa mashine. Sawa. Relax, chagua yai moja.
Sam, una hakika maamuzi nitakayofanya leo sitajutia katika maisha yangu?
Mimi nina uhakika 100%. Chagua.